Muungano wa Ushirika wa Wachungaji Katika Mji wa Bungoma, maarufu kama Bungoma Pastors Fellowship, umejitokeza na kumtaka Rais William Ruto kuwashirikisha vijana katika juhudi za kulitatua swala la mswada wa fedha. Mwanahabari wetu Alex Wekesa na mengi zaidi.
Kauli ya viongozi hao wa dini imekuja baada ya kushuhudiwa maandamano makubwa ya vijana yanayotikisa nchi wakitaka mabadiliko katika masuala ya uchumi. Muungano huu ukiongozwa na John Kin Barasa, ambaye ni mwenyekiti wake, umeutaka uongozi wa taifa la Kenya chini ya Rais William Ruto kuitikia kilio cha Wakenya ambao wamekabwa na gharama ya juu ya maisha.
So this finance bill favors a few of the people in our nation. Na ukiangalia with our young people wanaojiita Gen Z, they are really seeing ahead because of the future of their lives. Kenya hakuna kazi, mapato ni chini, and as a church we also stand with these young people because tumewasikiza maoni yao, and one thing kwamba hawa vijana wetu, they are so peaceful, they are exercising their democratic role. We as a church, we are saying as a nation and our leadership, we call upon our president to sit down na akuwe na good advisors ili Kenya isielekee mahali pabaya. So as a church we are saying our leaders, kaeni chini. Don't just pass bills for our nation na iwe yenu peke yenu. Sit down, call the clergy, call all the leaders and stakeholders of this nation, and let's have a mutual agreement na itakuwa salama.
Kuibuka kwa kundi hili la vijana maarufu Gen Z huenda kukasababisha mageuzi katika masuala ya siasa na uchumi wa taifa la Kenya. Japo vijana hawa wameombwa kudumisha uzalendo wanaposhiriki katika maandamano yao. Nikiripotia Dira ya Tandao kutoka kaunti ya Bungoma, langu jina ni Alex Wekesa.